Anaenda kumtafuta jamani mpaka apatikane hapa, namleta hapa mbele. Studio, smile for me. Oh my God. Wow. Bwana harusi wetu mtarajiwa. Kwanza very handsome, serious jamani. Aya, ya. Jamani, look at him serious. Aya, ya. Yaani very nice. Very handsome jamani. Hebu muangalieni kijana alivyo. Rangi yake yenyewe very nice. Alafu amejaajaa kidogo, hata unaweza kusema this is a husband. You know husband is full. Hey. Mume wako unaulizwa, huyu ni mdogo wako au kaka binamu? Ah ah. Mume anatakiwa ajae kidogo. Like you see now husband is there, yani very nice. Hata unaulizwa bi harusi, where is your husband? Very nice. Wafupi kama mimi, wadogo wadogo. Upo na mume wako hata haonekani. But look at sasa, oneni bibi harusi anavyozao jitambulisho.
Aliyopo mbele yenu ni rafiki yangu, mpenzi wangu, mshikaji wangu, mume wangu mtarajiwa. Anaitwa Njaro John Lali.
Jamani, makofi na vigelegele. Unaona bibi harusi mwenyewe alivyo na confidence ya kumtambulisha mume wake. Rafiki yangu. Sasa zawadi aliyomwandalia sasa. Ay, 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 ay. Ah. Ehe.
Na zawadi chache za kumpa mume wangu mtarajiwa. Actually, zawadi ya kwanza ni mimi mwenyewe, kwa sababu hata Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Saa hii mume wangu ikukumbushe kurudi nyumbani mapema. Zawadi ya mwisho nampa iwe kumbukumbu kwake popote atakapoiona, kama inavyosema, as God is for us, may our family be a home of love, be kind, be caring, never give up, speak with love, no lies, always support, encourage each other, say sorry, please, and thank you, say I love you, always smile.
Very nice, very nice. Thank you. Safi sana, safi sana. Wafaa vizuri kwa kweli. Naomba tumpige makofi kwanza bibi harusi kwa ubunifu. Yeah. Yaani hapo alipo be kind, be nini, be, yaani hata pastor wa Fiji mwenyewe ameelewa. Yaani pastor mwenyewe yuko yeah, thank you, yeah. Glory to God, thank you. Yeah, be kind and love each other and sijui nini nini huko mbele. Mimi ongeli sema nani bwana harusi hivi nyinyi mnamuonaje? Mimi namuona kama mpole. Yaani bwana harusi, yaani kama mtu fulani ana hekima, yaani ukimwona naye mwenyewe ni kama shemasi, kama mchungaji. Yaani mimi mwenyewe nikimwangalia bwana harusi nasikia kuungama dhambi zangu. Yaani kijana fulani yani mpaka anamuona, yaani sijui nani alimwanza mwenzie. Hivi bwana harusi, yani bwana harusi hivi mara ya kwanza kweli kuona bibi harusi it was where? Ilikuwa wapi?
Kimara.
Ilikuwa Kimara. Ilikuwa Kimara. Wapi?
Kimara mwisho.
Kitu kingine kikubwa sana. Naomba tuwaongeze makofi na vigelegele kwao. Yes, very nice. Lakini